Wakati Tanzania kama taifa tukiwa na faida ya kuwa na vilabu vinne kwenye uwakilishi wa michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF competition, swali kubwa likiwa moja, je, kunaweza kuwa na mwendelezo wa kupata nafasi hizi kwa maana ya kutetea, kwa maana ya kufanya vizuri zaidi kwenye misimu kadhaa ambayo inakuja, swali ambalo limekuwa likigonga vichwa vya watu wengi zaidi. Lakini weekend iliyopita vilabu vitatu kwa maana ya Yanga, Azam pamoja na Biashara United zimetupa karata zao za kwanza kwenye michuano hiyo ya kimataifa. Nadhani kile ambacho wengi walikuwa wakijiuliza kumeanza kuwa na dalili za kupatikana majibu yake. Yanga anapoteza kwenye mchezo wake wa kwanza, Biashara United anashinda ikiwa ugenini, lakini pia Azam FC anashinda mchezo wake wa kwanza. Hebron Fighton ambaye niko naye hapa, mimi naitwa Omar Mkoroni na hii ni Epic TV. Bwana Hebron, mambo vipi?
Bwana safi, tuko vizuri. Tulikuwa kumsindikiza leo mzee wetu Hans Poppe. Medani ya soka tumekumbwa na msiba mzito, lakini Mwenyezi Mungu atatutia nguvu na tutaendelea vizuri.
Kabisa. Swala la uwakilishi kwa ngazi ya vilabu Tanzania, Yanga jana amepoteza kwenye mchezo wake wa kwanza wa hatua ya awali. Biashara United kama ambavyo tumeona kashinda mchezo wake wa kwanza akiwa ugenini, lakini pia Azam naye akiwa nyumbani kapata ushindi wa mabao 3-1. Dalili za kuendelea kutetea nafasi nne ambazo tulikuwa nazo kuanzia msimu uliopita kwa maana ya mwendelezo wa mafanikio, tukianza hiki ambacho weekend hii kimefanyika kwa vilabu hivi vitatu, unaona kuna mwendelezo wa kutetea hizi nafasi nne kwenye misimu ambayo inakuja?
Nafasi bado ipo, hususan kwa klabu kama Azam wameanza na matokeo mazuri, lakini pia Biashara walikuwa away wameshinda. Yanga hawajapoteza bado, walifungwa dakika 90, wana dakika 90 ambazo wanaweza kujitetea. Walichofanya Rivers, Yanga anaweza kwenda kukifanya nchini Nigeria. Cha msingi umemsikiliza kocha Mohamed Nabi amekiri ameliona wapi tatizo, timu haina muda mrefu kukaa kambi, nafikiri tumelizungumza sana hili, lakini pia timu bado haijapikika vizuri kuipata ile chemistry ya timu kuwa moja na kucheza kitimu, kwa sababu mpinzani wao moja kati ya vitu ambavyo wanaonekana kuwazidi zaidi walicheza kitimu. Hongera sana kwa kocha wao kwa sababu wamekuja away alafu hawakuwa na plani ya kulinda.
Hapo hapo kwa Yanga, Hebron, ni kama matokeo ambayo watu wengi hatukuyatarajia kwenye kile ambacho Yanga walikifanya kwenye dirisha la usajili, sajili ambazo wamezifanya plus mpinzani wake ambaye haonekani kuwa na mafanikio makubwa zaidi na timu changa imeanzishwa 2016, si kitu ambacho pengine wengi walikitarajia kwa Yanga kupoteza kwenye mchezo ule wa jana.
Shida ni pale ambapo watu walirahisisha mechi kabla haijachezwa. Watu hawajaifuatilia Rivers mpaka anakuja kucheza ligi ya mabingwa. Nigeria sio nchi ndogo kwenye ramani ya soka, ni magiant kabisa wale duniani na Afrika. Kwa hiyo klabu inapotoka Nigeria, wakati mwingine tuna nafasi ya kujifunza kwamba bingwa wa Nigeria au makamu bingwa wa Nigeria anapokuja hapa sio timu ya kubeza. Watu walirahisisha sana mechi, ndio maana matokeo wanaona kama hayakutarajiwa, lakini Yanga bado wana nafasi kwa sababu wana wachezaji wenye quality sana, wamekosa tu timu kuwa moja na namna gani wacheze. Game approach ya Rivers ilikuwa nzuri sana. Mwalimu wao alifika mapema na kikosi, waliweza kuisoma vizuri klabu ya Yanga kabla ya kucheza nao, na ndio maana walijua namna gani wacheze mechi jana uwanja wa Taifa.
Kulikuwa labda na shida ya kiufundi ama wachezaji tunao walishindwa kuofa kile ambacho wanacho mara mbili zaidi, kwa sababu kuna nafasi ambazo walikosa za wazi za wazi, jambo ambalo halikuhitaji wawe na pre-season ndefu ili kuweza kuziconvert kwa zile nafasi kuwa mabao.
Kuna muda ni bahati, japo siamini sana katika hili, nafikiri umakini, lakini viongozi wa Yanga lazima kuna kitu waelewe. Yanga iko kwenye hatua ya kukua kwa sababu wachezaji wengi ni wageni mpaka ile timu ikae. Siamini kama Yanga watakuwa na msimu mbovu msimu mwisho wa msimu tutakuja kuzungumza hapa. Yanga atakuwa na msimu bora sana kama kocha atapata nafasi ya kukaa vizuri na wachezaji. Kinachofanya ile ni pressure ambayo wachezaji walikuwa nao, ndio maana walikuwa wanapoteza mipira mingi sana. Viongozi wao wanaamini wameshamaliza kazi yao kule juu kuanzia mwenyekiti na maeneo mengine. Kwa hiyo pressure ambayo wachezaji wanapewa ile kuelekea game sometimes ndio ile unaona kuna magoli Faisal anapoteza sehemu ambayo of course huwezi kumlaumu sana kwa sababu yanatokea sie kwake tu, lakini nafikiri Yanga walikuwa na pressure kubwa sana kuliko Rivers. Hii ni moja kati ya sababu inaweza ikapelekea ukapoteza nafasi za wazi ama ukafungwa magoli ya kizembe, kwa sababu unacheza ukiwa na pressure ya kuwa tayari nje ya uwanja watu washaamini tunashinda. Nafasi moja ikipatikana unataka uitumie, unaikamia na unaelewa mchezo ukishaukamia alafu adui yako amerelax kidogo, inaweza kukuletea shida.
Ukiwa kama mwanasoka unafuatilia mpira kwenye mechi kama ya jana Yanga ambayo ilihitaji wachezaji wenye uzoefu zaidi, lakini mpaka dakika ya 80 hakuna mtu kama Saido Ntibazonkiza kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Ni kipi ambacho labda ulikuwa unakiwaza kwa Saido kuanzia nje, moja kati ya wachezaji ambao pengine walikuwa na matumaini makubwa zaidi kwake kwa kuifanya Yanga kujengeka kwenye hali ya kiuzoefu zaidi, hasa kwenye mechi kama hizi ambazo si tu uwezo binafsi, lakini uzoefu wa kucheza mechi kama hizi ulikuwa unahitajika zaidi kwa klabu kama Yanga?
Kwa upande wangu nilivyokiona kikosi kinaanza siku sita mwanzoni, lakini nilishangazwa kidogo na substitutions zilizofanywa na mwalimu. Sikutegemea kuiona sub ya Nchimbi muda ule, alafu Saido akiwa nje. Na nilimuona Makambo alikuwa ashaumia, kwa hiyo kuna muda alikuwa ameshapoteza ile hali ya mchezo. Nilitegemea kama Makambo ataenda nje, Saido asogee namba 9, alafu Saido asogee kucheza winga, alafu Yakuba asogee namba 9, lakini niliona anamuingiza kijana Yusuf Athman pamoja na Ditram Nchimbi, ambaye Ditram Nchimbi ameingia mipira mitatu ya kwanza yote kapoteza, ana receive mipira ovyo, bado hayuko comfortable kupokea mpira mbele ya adui. Lakini nje kulikuwa na mtu kama Deus Kaseke. Inawezekana hana uzoefu sana kwenye mechi za kimataifa, lakini mchezaji mkongwe ambaye mechi inawezekana pressure ya mechi ile isingekuwa shida kwake.
Sawa, kwa Azam wanashinda mchezo wao wa kwanza, nafasi ya wao kusonga mbele kuelekea kwenye hatua inayofuata ni kubwa mno. Labda unawaona wapi ama wana kitu gani cha kutoka nacho kwenye mchezo ule wa kwanza ambao japo wameshinda lakini kuna changamoto zilionekana. Kipi ambacho wanapaswa kutoka nacho na kipi ambacho pengine wanapaswa kuongeza zaidi kuona wanaurahisisha mchezo wa pili?
Defense line ya Azam bado hawako vizuri sana. Niliangalia mechi yao naona wana mapungufu machache sana eneo la kuzuia bado. Nafikiri bado kuna combination pia haijapatikana pale nyuma. Lakini juu Daniel Luanga Lianga yuko vizuri sana, lakini pia wana Idris Mbombo wanafanya kazi vizuri.
Funga bao moja juzi.
Yes, amefunga Idris Mbombo bao safi kabisa lile, lakini pia yes, bao la kideo.
Kideo.
Wana kijana mdogo Mwaikenda, lakini bado wana mtu kama Idnado, wana nafasi nzuri ya kufuzu akitoka pale, na hakika Azam ugenini anaenda kupata matokeo.
Msimu uliopita tuliwashuhudia Namungo FC kwa mara yao ya kwanza wanashiriki michuano ya kimataifa, wakawa kama surprise package, wakafuzu moja kwa moja kuelekea kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu huu nao Biashara wameingia kwa mara yao ya kwanza zaidi, wameshinda mchezo wao wa kwanza wakiwa ugenini Djibouti. Unaona surprise package ikiendelea kwa Biashara kama kile ambacho walikifanya Namungo msimu wao wa kwanza?
Nawapongeze kwanza Biashara kwa sababu wameshinda mechi kwenye mazingira magumu sana. Walisafiri siku ya mechi, kulikuwa na changamoto kidogo, nafikiri ni masuala ya uchumi kwenye klabu yao, lakini walifika ugenini na wamepata matokeo, wametuaminisha kuwa kuna kitu tunaweza kukipata kutoka kwao kama ilivyokuwa surprise ya Namungo msimu uliopita. Kwa hiyo sina wasiwasi kabisa na Biashara. Natarajia baada ya hapa viongozi watakuwa wamejifunza kitu kwenye safari iliyopita na kujipanga zaidi kuelekea mechi zijazo, kwa sababu hutoendelea kucheza na timu kutoka Djibouti, unaweza kutoka hapo ukapewa timu kutoka Misri.
Kuna kitu ambacho pengine timu kama Simba ambao wao wanasubiri raundi ya kwanza wanaweza kukichukua kwenye mchezo wao watani wao wa jadi jana baada ya kupoteza, ili kuelekea kwenye mchezo wao ambao nao watahitaji kushinda home and away ili kuelekea kwenye hatua ya makundi.
Ni kutompuuza adui, mpinzani unayekutana naye usimchukulie poa, usirahisishe mechi kabla hujacheza. Mpira umebadilika sana nowadays.
Sasa bwana, kwa nafasi ya Tanzania labda kuendelea kuwa na nafasi nne za uwakilishi kwenye michuano ya kimataifa, jambo ambalo pengine linahitajika kwa vilabu vyetu kufanya vizuri zaidi kwenye michezo ambayo inafuata. Lakini kwa Yanga wameanza kwa changamoto kupoteza mchezo wao wa kwanza, lakini yote kwa yote kama Rivers United wameweza kushinda nyumbani, watu wanaamini kwamba hata Yanga anaweza kushinda nyumbani kwa Rivers United. Yote kwa yote tusubiri namna ambavyo michezo ya marudiano itapigwa.
Subscribe na tufollow sasa katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa jina moja tu, Epic TV Tanzania. Epic TV, si kikawaida.
Ukiachana na hapa nyumbani, kule barani Ulaya nako ligi mbalimbali zimerejea weekend hii baada ya ile mechi za kufuzu World Cup. Ligi mbalimbali Hebron zimerejea, lakini EPL inatajwa kuwa ni ligi ambayo ushindani umekuwa mkubwa zaidi. Msimu Chelsea anashinda mchezo wake weekend hii, Liverpool anashinda, Manchester United anashinda, zikiwa timu ambazo City naye anashinda, zikiwa miongoni mwa timu ambazo zinapewa nafasi kubwa zaidi ya kufanya vizuri kwa maana ya kuwa mabingwa wapya wa msimu huu wa EPL.
Chelsea, Liverpool, United, City. Kasi ya nane ambayo unaiona moja kwa moja inaweza kuwa tofauti na kile ambacho wengine wanakifanya kwa kile ambacho wamekifanya kwenye michezo yao minne ya kwanza ya EPL.
Bado imani yangu ni kubwa sana na kocha Thomas Tuchel Chelsea, lakini pia naamini Cristiano Ronaldo ameongeza kitu sana Manchester United. Morali ya wachezaji wa Manchester ni kubwa sana kwa sasa, japo hawakucheza vizuri mchezo uliopita, lakini naona upinzani mkubwa sana utakuwa kati ya Manchester United na Chelsea hapa mwanzoni. Mpaka sasa hivi wote wana pointi 10. United ana pointi 10, Chelsea ana pointi 10, lakini usisahau wafungaji wao, kuna moto umewaka sana pale. Cristiano Ronaldo, Mohamed Salah, kuna moto unakuja, japo kuna watu wana dunia yao kule.
Hapo hapo kwenye vita ya kuwania kiatu, Romelu Lukaku, Cristiano Ronaldo, Mo Salah wameonekana hawashikiki. Nani anaweza kuwa na faida zaidi ya kuoutshine wenzake kutokana na ile huduma kubwa zaidi anaipata kwa maana ya kutengenezewa nafasi nyingi zaidi?
Naona kama Cristiano Ronaldo na Romelu Lukaku wana nafasi nzuri zaidi ya kung'ang'ania hiki kiatu.
Atakuwa na faida zaidi.
Siwezi kumweka mbali Mohamed Salah, uwezo wake unajulikana. Kwa hiyo top 3 yangu kwenye kiatu temu hii naona kabisa kuna mfukuzano mkubwa sana kati ya Cristiano, Romelu na Mo Salah. Lakini kwenye kuelekea ubingwa hapa kuna utata sana. Na wasiwasi sana kama City hali yake aliyoanza nayo ataendelea hivi mpaka mwisho wa msimu. Kidogo Guardiola msimu unaweza kuwa mgumu kwake, atapata watu ambao watamchallenge kidogo. Lakini Tottenham wanakufa mbele ya Crystal Palace. Ni matokeo ambayo yalikuwa ni surprise, ila mimi hayakuni surprise kwa sababu uwezo wa Crystal Palace sio timu ndogo. Nashangaa watu wananiambia surprise surprise.
Na ina Patrick Vieira.
Yeah, Patrick Vieira yuko pale kwenye bench sasa hivi, kunaona kabisa kuna kitu kipi kimeongezeka. Crystal wana speed sana sasa hivi wanaposhambulia.
Twende Serie A. Inter katika michezo mitatu pointi 1. AS Roma ikiwa chini ya Mourinho inaonekana kuwa juu zaidi kwa maana ya kuwa kileleni. Inawezekana Mourinho akaleta kitu tofauti na kile ambacho tulikizoea kwenye Serie A msimu huu.
Yeah, sina wasiwasi sana na Jose, japo tunaambiwa mbinu zake zimechoka, lakini ligi aliyoenda Italy naamini Jose anaweza kufanya kitu. Roma wana ukame, wana ukata mkubwa sana wa makombe, muda mrefu hawana trophies. Kwa hiyo wamempata Jose Mourinho, wamemwamini, wamemweka. Naona hata support anayopewa na mashabiki sasa hivi, mashabiki wa Roma wanarejea uwanjani, wanafanya kitu, timu ina hayo, wachezaji wanacheza kiwango cha juu sana, na inaweza kuwa Roma ni surprise kwa msimu huu. Inter Milani sioni nafasi yake kutetea ubingwa msimu huu kwa sababu bado naona Juve anaweza kumchallenge Inter vizuri sana. AC Milan anakuja na matokeo mazuri. Kama jana Inter anaweza kusare na Sampdoria muda ule. Hii kuna picha inajengeka sasa, hali ya Roma bila Conte, bila Lukaku, bila Hakimi, kuna kitu ambacho kinaonekana kimepungua sana msimu huu.
Bundesliga ni kama morali ya Borussia Dortmund imeonekana kuwa kubwa zaidi pengine kuliko kile ambacho Bayern wameanza nacho. Hata vita ya ufungaji kati ya Haaland pamoja na Lewandowski imekuwa kubwa zaidi. Unaweza kuwa ni msimu ambao pengine Dortmund wanaweza kufanya maajabu kwa kile ambacho kimezoeleka zaidi kwenye ligi kuu soka nchini Ujerumani.
Pale sitarajii surprise yoyote kwenye swala la ubingwa, labda kiatu at least Haaland anaweza kumchallenge Lewandowski, lakini kuhusiana na swala la ubingwa sioni huu moto wa Borussia Dortmund alioanza kama atamaliza na Bayern, akishaka kwenye fomu yake gari likiwaka mzee hapa litazimika mafuta yakikata mwisho wa msimu.
Kuna kitu tofauti tutarajie kwenye Ligi 1 kwa maana ya ujio wa PSG msimu huu, wanampata Messi na wachezaji wengine ambao wanatajwa kuwa na majina makubwa zaidi, na bingwa mtetezi Lille naye hapewi nafasi kubwa zaidi. Inawezekana ni ufalme wa PSG unaendelea kurejea moja kwa moja kunako Ligi 1 Ufaransa.
Yes, of course PSG anaweza kuendeleza na nafasi kubwa sana, ataendeleza ufalme wake. Sina shaka juu ya hilo. Lille nafasi yake kutetea ubingwa ni ndogo sana.
Champions League inarejea wiki hii, labda nafasi ya bingwa mtetezi kama Chelsea na vilabu vingi vikubwa ambavyo vinapewa nafasi zaidi ya kuweza kufanya vizuri, nani unampa nafasi ama timu zipi nne ambazo unazipa nafasi za kufanya vizuri zaidi kwa maana kuitabiri nusu fainali kwa namna moja ama nyingine?
Chelsea nafasi hii nitaendelea kuwapa mabingwa watetezi, lakini siwezi kuweka pembeni Bayern Munich. Wana game na Barcelona hapo mbele. Natamani sana kuiona mechi hii Barcelona bila Messi kwa mara ya kwanza UEFA Champions League. Wanacheza na timu ngumu kama Bayern Munich, lakini Manchester United pia si timu ambayo naweza nikaibeza sana kuelekea kwenye harakati hizi, lakini PSG pia tunaweza kuwaona nusu finali inshallah.
Bwana Hebron anaipa nafasi zaidi PSG, Barcelona, Chelsea pamoja na Manchester United kuweza kufanya vizuri zaidi kuelekea michuano ya UEFA Champions League ambayo inatarajiwa kuanza wiki hii kwa maana ya kesho pamoja na kesho kutwa plus Wiki ijayo. Hiyo ilikuwa ni preview ya mechi kadhaa ambazo zimechezwa kwenye ligi mbalimbali barani Ulaya, lakini pia kwa maandalizi moja kwa moja kuelekea kwenye michezo ya Champions League. Mimi naitwa Omar Mkoroini, mwenzangu ni Hebron Fighton na hii ni Epic TV. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, tunasomeka kama Epic TV Tanzania. Hii si kikawaida.